Magonjwa wakati wa ujauzito yako mengi. Kuna magonjwa ambayo ni hatarishi na mengine ambayo hayaleti athari ya moja kwa moja, lakini naweza nikazungumzia magonjwa machache ambayo yana athari ya moja kwa moja kwa mjamzito. Mfano tukianza na UTI, urinary tract infection, maambukizi kwenye mfumo au njia ya mkojo. Wakati wa ujauzito ni rahisi sana mwanamke mjamzito kuweza kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo, kwa sababu kadri mimba inavyokuwa inaendelea kukua huwa inaenda kukandamiza kibofu cha mkojo na kumfanya mwanamke aweze kuhisi hamu ya kwenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Kitendo hiko kinamweka hatarishi, kinamweka mazingira hatari ya kuweza kupata magonjwa ya UTI ambayo yanaenda kuathiri moja kwa moja ukuaji wa mtoto au inaweza ikafanya ikachangia kwa kiasi kikubwa pia mimba kuweza kuharibika. Lakini pia magonjwa ya zinaa ya aina yoyote ile yanaathiri moja kwa moja au yanaweza kaharibu mimba kwa mama mjamzito. Lakini kuna magonjwa au hali kama pressure, ni una athari kubwa kwa mjamzito kwa sababu ni moja ya chanzo au moja ya kitu ambacho kinapelekea kama pressure itakuwa juu zaidi mjamzito kuweza kuelekea kwenye kifafa cha mimba ambacho kinaweza kikapelekea kifo au kikahatarisha maendeleo ya mtoto kwenye mji wake. Tunapozungumzia kifafa cha mimba kwa kifupi, sawa, ni mabadiliko ambayo yanatokea mara nyingi kutokana na ongezeko la pressure kuwa juu, lakini pia kwenye mkojo wa mwanamke kunakuwa kuna protini, yani kuna aina hiyo ya protini ambayo inazidi katika kile kiwango cha kawaida au katika hali ya kawaida ambao jinsi mkojo unavyotakiwa kuwa. Kwa hivi vitu vikiambatana vinapelekea mabadiliko kwenye mfumo au kwenye ile yale maendeleo ya ujauzito na mwanamke mwenyewe, hatimaye kupelekea hali isiyokuwa ya kawaida ambayo inampelekea mwanamke anakuwa anaonyesha zile dalili kama za kifafa. Ndio maana tunaita kifafa cha mimba. Mazoezi wakati wa ujauzito ni vitu muhimu sana kwa mjamzito ambavyo anapaswa kuvizingatia. Mojawapo ni mazoezi, kwa sababu yanamsaidia kuboresha ukuaji wa mtoto, lakini pia mazoezi yanamsaidia mjamzito kuweza kujifungua kwa urahisi anapokuwa leba. Sasa ni wakati gani ambao mjamzito anatakiwa kuanza kufanya mazoezi? Kwa kawaida mjamzito ana vipindi vitatu, ana miezi mitatu ya mwanzo, ana miezi mitatu ya pili, alafu ana miezi mitatu ya mwisho. Mazoezi yanaweza akaanza miezi ya mwanzo, lakini yanatakiwa kuwa ni mazoezi ya kawaida. Yaani kwa maana mjamzito anaweza akaendelea na shughuli zake za kawaida kama kupika au kazini na vitu vingine kama hivyo. Ile inamsaidia yeye aweze kuwa active, lakini pia inaboresha ule mzunguko wa damu. Lakini pia anapokuwa anakaribia miezi mitatu ya pili anaweza akaongeza mazoezi, kwa maana akafanya stretching, mazoezi ya kujivuta, akafanya mazoezi ya viungo, pia ni kawaida. Mazoezi hayo pia anaweza akaogelea, anaweza akaendesha baiskeli. Hatushauri sana kwa sababu anaweza akapata ajali kwa urahisi, alafu pia mimba inaweza ikaleta changamoto. Lakini mazoezi yote ambayo alikuwa anayafanya awali anaweza akaendelea kuyafanya kuanzia muhula wa pili wa ujauzito mpaka wa mwisho. Kikubwa cha kuzingatia, mazoezi hayo yasifanyike kwenye mazingira hatarishi, sehemu ambako labda anaweza akaumia, akaanguka, au pia yasifanyike yakamfanya kiasi ambacho akachoka kupita kiasi. Na anapokuwa kwenye wiki za mwisho ambazo anaelekea kwenda kujifungua, tunashauri zaidi pia aweze kufanya mazoezi. Naamini wakati mwingine tutaonyesha kwa vitendo jinsi gani ya kufanya mazoezi katika muhula wa mwisho wa ujauzito ili kuweza kusaidia anapokuwa leba aweze kujifungua kwa urahisi na aweze kujifungua vizuri salama salmini. Naam.
About Bongo TV.